Elfu 20 kama sikosei, 23.
Bwana, niko katika mji wa Igale na hivi tunavyoendelea na niko kuchukua matukio, nini kilichotokea hapa Igale. Nilikwambia mwanzo, wewe ambao ulinifuatilia zile klipu za mwanzo, kwamba lazima nitakupa historia ambayo inahusu Igale. Igale nini kilichotokea, lakini leo natamani nikutane na mkazi au mwenyeji wa mahali hapa ambaye amekuwa siku zote katika mji huu wa Igale au katika hii milima ya Igale. Bwana, nikisema wazungu waliishi hapa basi naweza nikapata dondoo na wewe ukajifunza kitu. Natamani uje ufike upate nguvu ya Mungu. Wewe ambaye unamtafuta Mungu, bwana, lazima ujue historia, nguvu ya Roho Mtakatifu ilianzia wapi Tanzania, au makanisa chimbuko lake lilianzia wapi? Bwana, niko katika mji wa Igale, nataka niongee na mtu mmoja anipe historia data, nini ambacho kilitokea katika miaka hiyo, ilikuwa ni mwaka gani na kilitokea nini? Watu wengi wanatamani kujua hii historia, lakini katika FCC Free Church tunakuletea, lakini imekuwa vizuri sana makanisa ya FCC. Nikisema makanisa ya FCC, wachungaji wa FCC 80% wako hapa bwana, utawaona karibia wote wako hapa, lakini na mimi nikaona nije kufika hapa bwana. Kwa majina naitwa Ibrahim Vyakuziwa, lakini wewe ambaye unanifuatilia kuanzia muda huu, basi usisahau kucomment au kusubscribe. Bwana, channel yetu inaitwa Willy Mbwilo. Hebu jitahidi kusubscribe ili uanze kupata habari nzuri zaidi. Mama, Bwana asifiwe.
Amina milele.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nimefurahi kukuona pia.
Nimefurahi.
Lakini
Nashukuru kwa kufurahi kwako.
na pia nitamani nijue majina yako, naitwa nani?
Mimi naitwa Tabu, la baba yangu naitwa Tabu Marukama Makarobo.
Amina, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Ndiyo, nasali humo na humo kwenye kanisa hili.
Kwenye kanisa hili ambalo liko hapa. Kwa nini kanisa liko poleni?
Hapa kuna mama wa kwanza kabisa mwaka
Ndio. 1927.
27.
Ndio.
Sasa huyo mama ndiye aliyenunua hili eneo hapa miaka hii 27.
Ndio. Miaka hiyo 1927. Ndio.
Sasa alikuwa ni mwanamke aliyenunua hapa ni mwanamke,
Alikuwa ni mwanamke. Alikuwa ni aina gani? Alikuwa ni Mwafrika au ni mzungu?
alikuwa ni mzungu.
Ndio.
Alikuwa ni mzungu,
Huyo mzungu alitokea wapi?
alitokea Marekani.
Alitokea Marekani. Huku kwani historia ulivyokuwa unaijua alikuja kufanya nini?
Huku alikuja tu kama kuja kukaa,
Kufanya tu mambo yake. Ndio.
lakini alivyofika hapa kaanzisha neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Mote mwang'ambo humo mlikuwa na maduka alijenga, palikuwa pazuri, usipaone hivi.
Ilikuwa pazuri sana.
Bomba zilikuwepo, maduka yalikuwepo, mashine zilikuwepo hapa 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 kuzunguka, yani uangalie tufalizi, ndio majengo ambayo aliyajenga yote hapa hapa.
Hapa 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 hapa. Ndio. Hapa hapa.
Sasa baadaye uhuru ule wa Rais Nyerere kipindi hicho akaanza wakati amekaa, lakini hapa alikaa kwa muda mrefu sana, ndio akasema kila watu wawe kwao, kila watu wawe kwao.
Ndio. Kipindi hicho amekaa muda mrefu. Ndio. Ndio.
Ndio mzungu yule akarudi kwao, akaenda huko, ikabadili nchi ni yetu wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na kuna wachungaji, alikuwepo mchungaji wa kwanza alikuwa ni Askofu Mboya.
Askofu Mboya bado yupo.
Mboya alikufa, ni marehemu.
Ndio.
Akabadili mwingine Mashowe.
Ndio.
Wa saizi ni wengi wengi waliobadili Mashowe
Ndio.
kuna wengine majina yananitoka, ila wamebadili badili wachungaji hao.
Ndio.
Sawa, sasa ndio hapo ikasambaratika kidogo. Kuna kanisa alikuwepo Mwambungu, mchungaji Mwambungu akagawanya, akasema mimi naenda huko.
Ndio. Kwa mimi nataka nijue kwanza kuhusu huyo mzungu baada ya kutoka Marekani na kuja kufanya maisha huku na akatengeneza mji kama nilivyouona huu mji huu hapa.
Na mzungu historia yake ilipendezewa, yeye alitaka aishi milele huko, haikutakiwa rudi kwao.
Historia yake iliishia wapi? Arudi kwao.
Bahati mbaya alijenga nyumba za nyasi zile za zamani kabla hajajenga haya mabati.
Ndio. Kabla hajajenga hapa.
Kuna
Kwa hapa kwenye mabati ya zilikuweko nyasi.
zilikuwepo nyumba za nyasi. Sasa bahati mbaya mtu akawa na choma choma tu nyasi kama kusafisha mazingira, zile nyasi zikarukia kwenye nyumba ya mtu, moto.
Kwenye nyumba ya mtu.
Sasa ule moto kaunguza nyumba yake, akapata hasira, akasema basi hao Afrika hawanitaki, akawa naondoka, akaenda kwao.
Ndio. Ndio. Haya. Sawa.
Ndio kisa tuseme cha kuondoka sana sana.
Ndio kisa cha kuondoka baada ya yule mzungu, wakati kuna mtu anafanya ish.
Na kanisa la kwanza kabisa Alijenga kama mmeliona turubai hilo.
Pale kwenye turubai pale.
Pale pale ndio lilikuwa la kwanza kwanza kusali hapa.
Oh. Pale palikuwa kanisa.
Lilikuwa kanisa la nyasi. Kipindi kile walikuwa wanaezekea tu nyasi. Ndio lilikuwa la kwanza. Hili limehamishwa kutoka pale ndio likaja
hapa. Sawa sawa.
Lakini Mungu ametupa neema kwa kiasi tunaweza tukaielezea, ila tutamaliza leo. Elezea kifupi, ila nafikiri siku zinapozidi kuja nitaielezea ipasavyo. Tunamshukuru Mungu kwamba moja, tumefika mahali hapa, mahali ambapo panatunzwa na panathaminiwa. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu Bishop Mtokambali, anapambana kwa ajili ya kuendeleza kila ambacho Roho alikimwaga katika mji huu na kimefanyika kuwa baraka katika Afrika, Tanzania na mahali pengine. Na unapopaona hapa ndiyo Igale, ndio mahali ambapo nguvu ya Roho Mtakatifu ilipoanza au uamsho ulipoanzia, na ndipo ambapo watumishi wa Mungu wengi huja kuomba na kumtaka Mungu atende mambo makubwa. Lakini haitoshi, mahali hapa pana historia ndefu kweli, na watu kila aliyefika mahali hapa Mungu hakumpungukia. Mungu alionekana kwake kwa viwango. Nami ninakukaribisha. Mwingine atasema Igale iko wapi? Igale iko mkoa wa Mbeya. Kutoka Mbeya vijijini, sehemu moja tunaita Mbalizi, unapandisha milimani, ndipo ambapo panaitwa Igale, milimani ndani kabisa. Sijasoma kilomita ngapi wakati nakuja na gari, lakini nitafuatilia ili nitoe vizuri mfumo. Kwa mahali hapa ni pazuri, ni mahali ambapo tunakukaribisha unapotaka kupata nguvu ya uamsho, basi njoo uombe mahali hapa. Lakini wapongeze sana watumishi wa Mungu wanaoitunza hii madhabahu, kwa sababu ni kumbukizi ambapo kwa asili mtu wa kwanza ndipo ambapo alipewa neema ya kujazwa nguvu ya uamsho wa Roho Mtakatifu, na imeenea, tumeona ikifanya kazi kubwa na kufanya watu wafunguliwe, na tunaona mataifa mbalimbali huwa wanakuja hapa, wazungu wanakuja wanaona, na kwa Afrika tulipendelewa. Tanzania tulipata neema ya kupata eneo kama hili la Igale, kutokewa na kitu kama hiki ambacho Mungu alikuwa amekipenda kweli, kwamba na sisi pia tujazwe neema hiyo. Kwa hiyo kwa historia nyingi na kubwa kabisa, nafikiri tutawaelezea saizi, kwa sababu ndio tuko kukusanya data vizuri na mazingira haya, na tutatamani na viongozi wanaotunza eneo hili pia wajielezee, lakini tunaamini ya kwamba mahali hapa ni mahali ambapo Mungu alipachagua kweli. Nashukuru.
Tunaposema sisi hatujui wokovu ulianzia wapi, na naamini mtu ambaye ananitazama muda huu hajui wokovu ulianzia wapi. Waga tunazungumza kwamba wazungu walileta, ilikuweje?
Unayeniona hapa niko katika milima ya Igale ambako ndiko kanisa la kwanza lilipoanzia Tanzania. Uamsho ulipatikana kwenye milima hii ambapo alikuwa, historia inasema kwamba alikuja mzungu kutoka Marekani. Alivyokuja mzungu kutoka Marekani, alivyofika ili eneo akalinunua lote ili eneo kwa ajili ya kuishi yeye kama yeye. Yaani huyo mzungu alikuja kuishi yeye kama yeye, aliyapenda hayo mazingira, akaona yanamfaa kuishi yeye kama yeye. Lakini kwa historia tunaambiwa kwamba katika haya mazingira kulikuwa maduka, kulikuwa mashine, yani kulikuwa maji na kulikuwa umeme. Kwa kulikuwa ni mji ambao umechangamka sana. Lakini huyo mzungu alipokuwa anaendelea kuishi akawa ameanzisha ibada mahali hapa, na jengo unaloliona hapa ndio kanisa la kwanza ambalo huyo mzungu alilianzisha mahali hapa, na lilikwenda kwa jina la Pentecost Holiness. Kwa kanisa la kwanza kabisa mahali hapa kabla hata uhuru wa Tanzania haujapatikana mwaka 1927 lilikuwa limeanzishwa kanisa mahali hapa. Na yule mzungu baada ya kuanzisha kanisa mahali hapa, Watumishi wa Mungu au wa Tanzania, naweza kusema wa Afrika, wakawa wameungana naye alipokuwa anaendelea kufanya ibada, na wao wakawa wameungana naye kwenye hizo ibada. Lakini kwa historia tunapata kwamba katika kanisa hili, kila aliyekuja katika kanisa hili, mtu wa kwanza kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu alikuwa ni Mtanzania kabisa, muasili Muafrika kabisa. Lakini unaambiwa kwamba kile kipindi ukiangalia mwaka 1927 watu wenye elimu ya kujua Kiingereza walikuwa ni wachache mno, lakini unaambiwa kwamba watu walipokuwa wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu walikuwa wana uwezo wa kunena kwa Kiingereza kwa ufasaha na usahihi, tena walijaa nguvu ya ajabu. Na walipokuwa wananena kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu mahali hapa walikuwepo wazungu waliokuwa wanaelewa lugha ya Kiingereza, wakawa wanatafasiri yale maneno kwa lugha ya Kiswahili, lugha yetu ya Tanzania, lugha yetu ya mahali hapa kwa wakati huo. Kwa ni eneo ambalo kila mtu anatamani kulijua, kila mtu anatamani kulifahamu. Wahubiri wakubwa unaowafahamu wakina Abiudi Misholi wote wamekuja hapa kuzuru maeneo haya. Kila mtu unayemuona ameinuka, amekuwa kihuduma, alikuja kuanzia hapa. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza ambaye ni mtumishi mwimbaji, ni mtumishi mchungaji, ni mtumishi askofu, ni mtumishi ambaye unataka kufika mbali kihuduma, ni vyema ukafika katika haya maeneo ili uje kuchota mafuta, maana kila aliyekuja mahali hapa alichota mafuta, kwa sababu mahali hapa kuna nguvu za Mungu. Kwa historia ya mahali hapa wanasema kwamba katika anga hili hakuna hata mchawi aliyekuwa anaweza kukatisha mahali hapa, kwa sababu mahali hapa pamejaa nguvu za Mungu. Mahali hapa tunaweza kusema ni lango la mbinguni, maana ndio uanzilishi au ndio mwanzo wa kila kitu kinachoitwa Mungu Tanzania. Bwana asifiwe. Ndio mwanzo wa kila kinachoitwa Mungu Tanzania mahali hapa. Kwa mtumishi unayetaka kuendelea mbele, unataka kuinuka kihuduma, unataka umuone Mungu kwenye maisha yako, hakikisha unakuja katika milima hii, uje kuzuru katika milima hii, na kila haja utakayokuja nayo katika milima hii lazima upokee, lazima upokee majibu. Kila waliokuja mahali hapa wana ushuhuda namna ambavyo Mungu amewatendea kwenye maisha yao, namna ambavyo wamemuona Mungu akifanya mambo makubwa ambayo kwa akili za kibinadamu haikuwezekana. Na mimi nimetokea miji ya mbali sana, namshukuru Mungu nimepata neema ya kuja katika mlima huu Igale, na nimemuona Mungu kwa utofauti sana, na amenifanyia mambo makubwa na ya ajabu. Ukiendelea kunifuatilia kwa mitandao utaona mambo makubwa na ya kushangaza ambayo Mungu amenitendea, ambayo Mungu amenifanyia. Kwa mama, baba, kaka, dada unayenisikiliza, hakikisha unakuja kuzuru haya maeneo ili na wewe uje upokee mafuta yako, ili na wewe uje upokee baraka zako ambazo Mungu alizishusha katika mlima huu. Makanisa yote unayoyaona ya Kipentekoste Tanzania yalitokea mahali hapa. Kanisa la kwanza kuanzishwa Tanzania na Afrika mataifa yaliyoko karibu ni Pentecost Holiness. Historia tuliyopata, kumbe mwaka 1927 hata Roman Katoliki haikuwepo. Ina maana Roman Katoliki imetoka kwenye Pentecost Holiness, na maana ya Pentecost ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ubarikiwe wewe unayefuatiliwa, Mungu akubariki sana, amen.
Kanisa liliyopasua yote hayo yanayotamkwa hayo ni hili
Hili hapa ambalo lilikuwa linaitwa hili
Pentecost Holiness hili hapa
Pentecoste ndio ilikuwa ya kwanza.
Ndio ilikuwa ya kwanza. Mzungu huyo alivyoanzisha kanisa pale, ndio yakawa yanapasuka mengine yanapasuka mengine, na hata kuna sehemu inaitwa Maganjo kule ndipo ili kanisa hili.
Sawa. E bwana, tumepata stori kiufupi, lakini bado nitakuletea stori zaidi na zaidi. Mama, Mungu akubariki. Hapa
Sikiliza na kupata historia. Tumetoka lile kanisa la mwanzo pale, na majengo haya unayoyaona ni kanisa la pili. Ina maana hili kanisa limetokea pale kwao, wakaona vyema waje walijengee hapa. Unaona ule mlango ni mlango ambao walikuwa wanatokea wachungaji na makuhani. Ule mlango unaambiwa ulipokuwa ukipita tu unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mlango ambao uliwekwa wakfu. Kwa lile ni kanisa ambalo lilitokea mahali pale tulipotoka pa mwanzo. Hili ndio kanisa la pili, na majengo unayoona yalikuwa ni majengo ambayo watu walikuwa wanatumia kama makambi, walikuwa wanatumia kama madarasa ya kujifunzia, walikuwa wanatumia kama madarasa ya kujifunzia lugha mbalimbali. Kama unavyoona ndani kuna ubao, ina maana yalikuwa ni madarasa ambayo walikuwa wanajifunzia kujua mambo mbalimbali. Ukiweka mkazo ya kwamba mwaka 1927 tayari elimu hata Tanzania ilikuwa haijaja kwa upana. Kwa unaona hili ni jukwaa ambalo watu au wengi waliokuwa wanakuja mahali hapa walikuwa wanafanyia mikutano, na wanasema siku za hivi karibuni pia wamefanyia mikutano. Kwa hili eneo la Igale, pamoja na kwamba ni eneo ambalo liko mbali na makazi ya watu, lakini waliona vyema kufanyia ibada kwenye jukwaa hili unaloliona ni jukwaa ambalo walikuwa wanafanyia ibada, lakini jengo hili kubwa unaloliona ni kanisa la pili kutoka kwenye lile kanisa la kwanza pale. Hili ndio kanisa la pili, wakaona walijenge kutokea pale, maana pale nafasi ilikuwa ndogo kidogo, wakaona walijenge hapa kwenye ukubwa. Kwa katika hili kanisa ibada zinaendelea hapa kila siku, lakini pia hivi tunavyoongea kwa majira haya na nyakati hizi kuna ibada tayari inaendelea ndani na kuna wachungaji watumishi wa Mungu wa makanisa ya Free Church in Christ, yani FCC, wako mahali hapa kwa ajili ya kumaliza ibada yao waliokuwa wameianzisha siku kadhaa nyuma. Kwao wewe unaendelea kufuatilia, endelea kufuatilia ili uweze kupata habari nzuri zaidi, uweze kupata historia nzuri ya kanisa ilikoanzia, ili usidanganyike, ili usije ukajiuliza maswali mengi kusema kwamba mara kanisa lilianzishwa na wazungu. Hapana, mtu wa kwanza kunena kwa lugha Tanzania alikuwa ni Mtanzania mwenyewe. Kwao endelea kutufuatilia uendelee kupata habari nzuri na nyeti zaidi. Na hili ndio kanisa la pili kutoka kwenye lile kanisa la kwanza, na mahali hapa tunapoongea ibada ndani inaendelea, na hawa ni watumishi wa Mungu, makuhani na wachungaji wa kanisa la Free Church in Christ wakiongozwa na Askofu Mkuu Bishop Yohana Rafaeli Chaula. Karibu kutazama, karibu kwenye ibada ya siku ya leo inayoendelea mahali hapa. Karibuni. Hii ni ibada ambayo inaendelea hapa FCC. Na hii ni ibada inayoendelea mahali hapa, na hawa ni wachungaji wa makanisa ya Free Church in Christ, yani FCC. Na hii ni ibada inayoendelea katika kanisa lile la pili, lile kanisa la pili kutoka lile la mwanzo. Na hii ni ibada inayoendelea mahali hapa. Karibu uungane nasi katika ibada hii. Amen.
Wanasafiri, yeye ameingia hekaluni. Alipoingia hekaluni, Yesu alisema, akaanza kuwafundisha wakuu mle hekaluni. Wakati anawafundisha wakuu mle hekaluni, wazazi wake walianza kumtafuta. Walipoanza kumtafuta Yesu, baadaye wamemwona, wanamuuliza, hujui kwamba umewacha wazazi wako na ndugu zako? Wanahangaika kuulizia uko wapi. Neno moja Yesu alisema, hamkujua kwamba imenipasa kukaa nyumbani mwa Baba? Baadaye akaongeza jibu akasema, naongea habari za ndugu, ngoja niwape tafsiri ya ndugu. Akachomoka kwenye ile jamii ya Mariamu na Yusufu, akasema ndugu zangu ni wale wanaotenda mapenzi ya Mungu, hao ndio ndugu zangu. Amina. Haikuwa na maana alikuwa anataka kuwakataa wazazi wake, hapana. Alikuwa anaanza kujenga familia ya kiungu, anaanza kujenga familia ambayo itakwenda pamoja na matakwa ya Mungu mbinguni, na hii familia iitwe ndugu, na hawa ndugu ndio ambao ni ukoo mmoja,
ndugu zake na Yesu. Leo hii kila mtu anayetenda mapenzi ya Mungu ni ndugu yake na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huu ni uwazi usiopingika. Nashangaa naongea mengi hawaandiki. Yule anayesimama kwenye nafasi ya kutenda mapenzi ya Mungu ni ndugu yake na Yesu. Na unaposema ndugu yake na Yesu, maana yake ni hii: nimeondoka kwenye ndugu wale ndugu zangu mimi akina Chaula, nimehama. Wakati ndugu zangu akina Chaula wananitafuta mimi, nawaambia hapana, ninyi sio ndugu zangu. Ndugu zangu ni wale wanaosimama katika familia ya Kristo Yesu Bwana kwa kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Hawa ndio ndugu. Nataka mtu mmoja nimuhamishe kwenye ukoo wake ambako amekuwepo huko, ajue kwamba yeye sio ndugu na ule ukoo, isipokuwa wewe ni ndugu yake na Yesu. Na kama ni ndugu na Yesu, sisi ni wenyeji wa mbinguni kama Yesu alivyo mwenyeji wa mbinguni. Tunajua siri za mbinguni, na mwamba ngozi huvutia kwake. Amina. Tunapokuwa na Yesu lazima tufanye yaliyo mapenzi yake, yajapokuwa ni mazito na magumu, na kuna lugha ambazo amezitumia ngumu, hata leo ni ngumu kuzitumia. Ikiwa wanafunzi njaa imewakuta katika utumishi pamoja na Yesu, wanamwomba Yesu, wache watu wako wakajitafutie chakula, huenda njaa zimewauma. Amina. Tunaona ile familia ya Yesu iliandaa chakula. Amina. Akasema mnataka nini? Chakula. Kwani mna nini hapo? Inadirikika kwamba palikuwa mahali popote tunapokusanyika kwenye majukumu, kuna wale wafanyabiashara wanaotafuta riziki zao, wanauza maji, wanauza machungwa, wanauza nini. Sasa palikuwa na mmoja akiuza mikate. Wakasema hapa ina maana tuna mikate michache. Haina maana ile mikate walibeba. Akasema iangalieni hiyo mikate. Walipoiangalia ile mikate ikaonekana ni michache. Familia ya Yesu ikaandaa chakula, watu wale wakala. Wakala, wakashiba, wakasaza. Walisaza vikapu vingapi? Kwa ndugu wa makabila 10 za Israeli. Hii ina maana kila mwanandugu awe na kikapu chake. Kila mwanandugu kwa kabila lake awe na kikapu chake. Vilivyotokea kwa mimi niliyekuja kutengeneza unga. Mkibeba vya kwenu huko havitajitosheleza kufanya kile nataka. Ndani ya kile chakula kulikuwa na agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndani ya kile chakula kulikuwa na agano kwamba wewe Benyamini na ukoo wako, wewe nani na ukoo wako, wewe nani na ukoo wako, chukua kikapu hiki, wewe hiki hapa. Na hicho kikapu wakaendelea kula. Wana ndugu. Wana ndugu. Jamani, wana ndugu. Natamani FCC tuwe wana ndugu. Wana ndugu hawawezi kuachana, hawawezi kutengana kwa sababu damu bado itawadai. Ndio maana inafika wakati wanaumizana, wanakwaruzana, wanafanya nini, lakini pindi limetokea la kutokea watakaa pamoja. Ama kwenye furaha ama kwenye huzuni, bado watakaa pamoja. Natamani tuwe wanandugu. Aliyesema amina amenielewa. Natamani tuwe wanandugu. Yaani zaidi tu ya kwamba sisi ni watumishi. Hapa mimi ni Mkinga, huyu ni Msafwa, huyu Mnyakyusa, yule Mndali, mwingine mwingine, kila mmoja. Nataka niseme kwa gharama ya damu ya Yesu, nataka leo asubuhi asubuhi uhame, ukane ukoo huo, njoo kwenye ukoo huu ambao Yesu ametuandikia.
Naomba ukane ukoo huo kama Yesu alivyosema, mnaniambia habari za ndugu, mimi nasema ndugu zangu ni wale wayatendayo mapenzi ya. Ina maana hata kama uko ukoo wa Yuda, uko ukoo wa Yesu, kama utendi mapenzi ya Mungu, wewe sio ndugu yake. Message sent. Imekaa vizuri. Tuwe wana ndugu. Yesu alipojua hawa wana ndugu watakwama kuelewana, akasema naweka vipaumbele vya ishara ya kwamba ninyi ni wana ndugu. Yohana 13. Yohana 13. Wapendwa, nimeelezea hivyo kinadharia ili kwamba ningesema tuanze kuyafungua hayo maandiko mengine mengi au tutachelewa.
Na mambo mazuri zaidi, usisahau kusubscribe. Kanisa la kwanza limeanzia hapa. Na nitakuonesha hiyo clip unayoiona ni kanisa la kwanza, lakini leo kanisa limebomoleka, kamebaki kanyumba kama unavyokaona hako. Hako ni kanyumba kadogo ambapo ndo kanisa la kwanza limeanzia. Nikisema mji wa Igale, mji wa Igale ndo kanisa la Pentekoste la kwanza kuanza kabla ya Tanzania kuwa makanisa yote yaliyoko Tanzania, lakini kanisa la kwanza lilianzia hapa, na wachungaji wewe unaowajua wakubwa walianzia hapa, na ndio maana kila mtu anapokuja kwenye hii ardhi ukiona ni kama poli, kwa sababu manyumba yamebaki machache sana. Ukiangalia ni mji ambao umebakia ukiwa sana, lakini watu wanakuja kupokea. Bwana, niko kurejeshea story kamili ilikuwa ni ipi? Bwana, huu ni msingi ambao ulijengwa na Mama Janet. Ukiangalia hapa ameandika Mlima Sayuni, Isaya 2 mstari wa 2, ni kumbukumbu. Mama Janet alijenga baada ya Mungu kumtokea, akaamua kuweka msingi huu. Huu msingi umejengwa. Hebu tusome maelezo. Eneo hili la Igale ndio kumbukumbu ya madhabahu ya kwanza ya uamsho Tanzania. Mnamo mwaka 1927 imejengwa kwa hisani ya Mama Janet, mke wa Magufuli. Mungu turehemu wa Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Imezinduliwa na Askofu Festo Mwasyobe kwa niaba ya mwili wa Kristo Tanzania tarehe 9 mwezi wa 12 2021. Bwana, mimi nikikwambia nakupa data kipi ambacho kimeendelea. Huu ni imejengwa kama kumbukumbu ya kanisa la kwanza lililotokea Tanzania. Nikisema Tanzania, basi makanisa unayajua wewe na yamezagaa kila kona, kila mtaa, basi kanisa la kwanza lilianzia katika mji wa Igale, na hii ni imewekwa kama kumbukumbu wewe ambaye utakuwa unatoka huko kuja kujua historia nini ambacho kilitokea katika kipindi hiki chote cha miaka yote. Injili ilianzia mwaka gani? Bwana, yapi imeandikwa? Mtu wa kwanza alikuja ni mnamo mwaka 1927, 1927 mpaka natangaza hapa ninakurejeshea habari ni miaka 99. Bwana, imebakia miaka mmoja tu ifunge miaka 100. Bwana, kwa ninavyokupa historia hii nataka ujue injili ya kwanza ilianzia wapi, na unatakiwa ujue kanisa la kwanza lilianzia wapi. Wengi mnakuwa na maswali mengi, kanisa lilikuwa ni kanisa gani? Kanisa la kwanza kuingia Tanzania ilikuwa ni Pentekoste na iliingia katika mji wa Igale, na kama unavyoona hivi ukuta umewekwa kama kumbukumbu.
Kichwa chako ukilaze mimi nilikwenda sana nilichoka, nikapata kwake